Sekta binafsi kwa kweli ndio inapaswa kuwa injini ya uchumi wetu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa anahutubia Bunge alirudia pia kusema sekta binafsi ndio itakayokuwa msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tukikutana na akina ASAS wengi namna hii ni nzuri sana kwa nchi yetu, kwa sababu tunajua uchumi wetu una uwezo wa kukua. Sisi ndani ya serikali niseme tu kwamba kwa kweli tunajivunia kuwa na wazalishaji wa maziwa kama ninyi. Tuko pamoja na ninyi sekta binafsi ili kuweza kuinua uchumi wa nchi yetu. Pamoja na changamoto ambazo umezielezea, upande wa serikali tuko macho sana kuangalia ni kwa namna gani changamoto hizo zinapungua makali yake, ili muweze kufanya kazi kwenye mazingira ambayo yatakuwa ni laini na muweze kuinuka nyie, lakini pia waweze kuinuka wadau wenu.
Ongeza serikali na tunaomba utufikishirie shukrani zetu hizi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, kwa tozo ambayo ipo kwa bidhaa ambazo zinatoka nje. Kwa kweli hilo ni kitu ambacho kimetupa ushujaa wa kuweza kuwekeza zaidi. Tutaomba wizara yako kuweza kuishirikisha vyuo kama vile SUA, Research Institutes pamoja na vyuo ambavyo vinazalisha maafisa ugani kuwa partner na processor ili kuzielewa changamoto ambazo tunazipata kwa wafugaji, wanaweza wakawa msaada mkubwa katika elimu.